Idadi ya watu wanaothibitishwa kuambukizwa virusi vya corona Afrika yaendelea kuongezeka huku serikali zikiongeza juhudi za kuzuia maambukizi. Afrika Kusini na Nigeria zimeripoti vifo zaidi, huku Ethiopia na Burkina Faso zikiwakaribisha madaktari kutoka China kusaidia kupambana na janga hilo. Patrick Nduwimana anakusomea mkusanyiko wa matukio Afrika kuhusu corona.
Mkuu wa Umoja wa Afrika Musa Faki Mahamat ameshtumu hatua ya Rais wa Marekani Donald Trump ya kusitisha ufadhili kwa shirika la afya duniani WHO. Katika ujumbe wa Twitter, Mahamat amesema kwamba ni jambo la kuhuzunisha kusitisha ufadhili kwa shirika la afya duniani wakati shirika hilo linaongoza juhudi za kukabiliana na janga la virusi vya corona. Afrika Kusini imetangaza vifo vya watu 7 kutokana na virusi vya corona na kujumulisha idadi ya watu ambao wamekufa kutokana na virusi hivyo Afrika Kusini kuwa watu 34. Waziri wa Afya Zweli Mkhize amesema watu 5 kati ya 7 waliokufa walikuwa na matatizo mengine ya afya yakiwemo kisukari na shinikizo la damu. Idadi ya watu ambao wamethibitishwa kuambukizwa virusi vya corona Afrika Kusini imeongezeka na kufikia watu 2506. Shughuli za kawaida zimesitishwa Afrika Kusini na kutaka watu kusalia makwao kwa muda wa siku 21 zilizopita. Amri ya watu kusalia makwao itaendelea kutekelezwa hadi mwishoni mwa Aprili. Zaidi ya watu 90,000 wamepimwa. Televisheni ya China CGTV imeripoti kwamba timu ya madaktari wametumwa Ethiopia na Burkina Faso kusaidia kupambana na maambukizi ya virusi vya corona. Idadi ya madaktari wanaoelekea katika nchi hizo kutoka mikoa ya Sichuan na Tianjin haijatajwa. Kulingana na Wizara ya Mambo ya Nje ya China, madaktari hao wameondoka China leo Alhamisi. Watatumia ujuzi waliopata wakati wakikabiliana na janga hilo nchini China kusaidia madaktari wa Ethiopia na Burkina Faso kupambana na virusi hivyo hatari. Serikali ya Nigeria inapanga kuwaalika madaktari 18 kutoka China kusaidia nchi hiyo kupambana na virusi vya corona, japo madaktari nchini Nigeria wamesema hawakubaliani na hatua hiyo. Muungano wa madaktari Nigeria umesema ingekuwa vyema kwa serikali kuwaajiri madaktari wasiokuwa na ajira nchini humo badala ya kuleta madaktari wa China wasiofahamu maisha, utamaduni au changamoto za kufanya kazi Nigeria. Daktari mmoja amekufa kutokana na virusi vya corona nchini Nigeria baada ya kuambukizwa akiwahudumia wagonjwa. Daktari huyo alilazwa katika hospitali ya chuo kikuu cha Lagos Jumatatu na kufariki Jumatano. Mkuu wa hospitali hiyo Chris Bode amesema daktari huyo alipelekwa hospitalini hapo akiwa katika hali mbaya ya kiafya. Nchini Libya, serikali inayoungwa mkono na Umoja wa Mataifa imetoa amri ya watu kusalia makwao siku nzima. Amri hiyo itakayoanza kutekelezwa kesho Ijumaa itadumu kwa muda wa siku 10 katika juhudi za kukabiliana na maambukizi ya virusi vya corona. Libya ameripoti visa 48 vya maambukizi ya COVID-19 na kifo cha mtu mmoja. Kisa cha kwanza cha maambukizi kiliripotiwa Machi 24. Masoko yote ya kuuza nyama na mboga yatafungwa wakati wa kutekeleza amri hiyo, lakini baadhi ya maduka ya kuuza bidhaa muhimu na yale ya kutengeneza mikate yataendelea kufunguliwa.